Ili mwanadamu asipoteze mamlaka ya kutawala hii dunia, Mungu akaweka kanuni kuu mbili ambazo zinaongoza hii dunia. Kanuni ya kwanza inasema hivi: hakuna roho inayoweza kutenda kazi hapa duniani kama haiko ndani ya mwili. Hakuna roho inayoweza kutenda kazi hapa duniani kama haiko ndani ya mwili. Hilo ni la kwanza, muhimu sana kulishika. Kanuni ya pili inasema hivi: hakuna jambo lolote linaloweza kutendeka hapa duniani kama halijatamkwa na mwanadamu. Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Tunaendelea na uchambuzi wa somo letu linalosema akili uwanja wa mapambano. Kama nilivyokuhusia, kila mtu yuko katika vita, na vita hivi vinamhusu kila mtu, aidha huyu mtu ni Mkristo ama sio Mkristo. Vita baina ya falme mbili ambao ni ufalme wa shetani na ufalme wa Mungu, na uwanja huo wa mapambano ni katika akili zako rafiki. Kwa hiyo uelewa wako sahihi kuhusu vita hii vinapiganwaje na wapi na namna wewe nafasi yako nini katika vita hii, utaamua kama maisha yako yatakuwa na ushindi ama yatakuwa maisha ya kushindwa. Na leo tunaendelea kugusia, nitakuonyesha jinsi ambavyo Ibilisi bado anatumia mawazo na mawazo haswa ya mtu ambaye anafikiri kama Adamu kuharibu maisha yake, na vitu gani ambavyo anavitumia katika kumjaribu mtu. Kwa hiyo usikae mbali, tega sikio. Kumbuka tu mafundisho haya lengo lake ni kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Na somo hili rafiki ni la muhimu sana kwa sababu linathibitisha wazi kabisa kwamba ni kwa nini mimi na wewe tunatakiwa tufikiri kama Kristo. Kumbuka mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe, share pamoja na kulike. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, linapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge, nawe ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kufuatilia, kusikiliza na kujifunza. Lakini pia asante kwa wewe kwenda kuwafundisha na kuwashirikisha wengine kile ambacho umejifunza. Kumbuka kuna watu ambao mimi sitaka niweze kuwafikia, lakini wewe utawafikia. Kuna watu ambao hawatakaa wakubali kunisikiliza mimi, lakini watakusikiliza wewe. Kwa hiyo ni muhimu sana kwenda kuwashirikisha wengine kile ambacho na wewe mwenyewe umejifunza. Na toa shukrani za dhati pia kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Hongera sana. Kumbuka tu unapofanya maombi, simamia Waefeso 1:17-18 na Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi wa 11. Mwisho pia natoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukichangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio. Umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa maana unasababisha watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Kumbuka ndoto yetu ni kuhakikisha kwamba mafundisho haya ya Kristo yanaenea katika taifa lote la Tanzania, kwamba watu wanasikia, watu wanaelewa. Na tukimaliza taifa la Tanzania tupanue twende na Kenya, nchi nyingine ambayo wanazungumza Kiswahili, na mashariki mwa Kongo ambako wanazungumza Kiswahili pia. Kwa hiyo kila mara unafanya maamuzi ya kuchangia, basi unawezesha kufanya hiyo ndoto ambayo imeletwa na Roho Mtakatifu iweze kutimia. Kwa hiyo nakupa hongera sana sana. Kama unanisikiliza na hujafanya maamuzi ya kuwa partner vipindi vya Neema na Kweli, na kukaribisha uweze kufanya hivyo, na haswa kwako wewe mwenye changamoto ya fedha na uchumi. Ni muhimu sana ukaanza kuchukua hatua ya kumwamini Mungu na ufalme wake kwa kuhakikisha kwamba unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio. Na kwa kufanya hivyo unafanya mambo manne yatatokea kwako. Kitu cha kwanza, unapoanza kuchangia hizo gharama, maana yake ni kwamba wewe unakuwa baraka. Na ili uweze kuwa baraka, maana yake ni uthibitisho kwamba wewe Umebarikiwa. Na kwa maana hiyo basi unapokuwa baraka, maana yake ni kwamba unaanza kuruhusu baraka ya Mungu ianze kutenda kazi katika maisha yako. Jambo la pili ambalo utalipata ambalo la manufaa kwako, maana yake ni kwamba ufalme wa Mungu utaanza kukuhudumia katika eneo lako la fedha na uchumi. Utaanza kuona mkono wa Mungu ukitenda kazi katika namna tofauti. Kwa nini? Kwa sababu hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Kwa kuwa umeamua kutia moyo wako katika ufalme wa Mungu, basi unakuwa umefungulia mlango ufalme wa Mungu uweze kukuhudumia katika fedha na uchumi wako. Tatu, unasababisha jina la Mungu litukuzwe. Mungu aweze kutukuzwa kwa ajili ya wale ambao wanasikia mafundisho na kushukuru na kufurahia kwamba maisha yao yanabadilika. Na nne, maana yake ni kwamba mazao yako ya haki yanaongezeka. Na mazao yako ya haki yakiongezeka, maana yake ni kwamba inatengeneza mazingira mwafaka kwa Mungu kuendelea kukutajirisha kwa utajiri wote kwa sababu ya ukarimu wako. Na kwa mantiki hiyo unafika mahali sasa unaingia katika utele, habari ya upungufu na ukosefu unaisahau kabisa. Mfano mmoja wapo ni mimi hapa. Mimi nilikuwa nimechapika kweli kweli. Kumbuka hela yangu ya kwanza nilianza kuitoa ilikuwa ni shilingi 500. Nataka uangalie shilingi 500. Shilingi 500. Lakini Bwana ameendelea kunibariki na ameendelea kuniwezesha, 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 kuniwezesha. Kwa hiyo leo hii nimefika mahali nimekuwa ni baraka kwa watu wengine. Kila mwezi naweza kuhudumia watu na kuhakikisha kwamba injili inasonga mbele kwa kiwango kikubwa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya ufalme wa Mungu unatenda kazi katika maisha yangu. Kwa kama ulikuwa hujafanya maamuzi hayo, basi nakuchagiza uweze kufanya namna hiyo. Baada ya kusema hayo, basi rafiki, nataka tuendelee na somo letu. Kama nilivyosema, tunaangalia kwamba akili ni ndio uwanja wa mapambano, kwamba yako mapambano yanaendelea baina ya ufalme wa shetani na ufalme wa Mungu, na hayo mapambano yanafanyika katika fikra zako, katika akili zako. Hii ni kwa watu wote, haijalishi kama umeokoka ama hujaokoka. Hii ni kwa watu wote. Na nikakwambia Ibilisi anapambana lengo, Ibilisi ana agenda mbili kubwa. Agenda ya kwanza, kama nilivyokuonyesha katika kitabu kinaitwa Ushindi katika Vita vya Kiroho, agenda ya kwanza ni kwamba Ibilisi anamchukia Mungu na kitu chochote kile ambacho kinamfanania Mungu. Na mwanadamu kwa kuwa ameumbwa katika mfano na sura ya Mungu, automatically Ibilisi anamchukia. Lakini mbili, pia Ibilisi ana tamaa ya kutaka kuwa mmiliki wa hii dunia. Lakini hii dunia amepewa mwanadamu. Ndio maana Mwanzo 1:28 Mungu anasema, na tumfanyie mtu kwa mfano wetu na sura yetu, na tuwape mamlaka ya kutawala vitu vyote. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huyu mwanadamu ana mambo yote hayo mawili ambayo Ibilisi anamsumbua. Na kwa hiyo ndio maana unaona usiku na mchana anapambana na mwanadamu, na haswa akikutana na mwanadamu ambaye ni Mkristo ambaye ameokoka, ambaye amezaliwa mara ya pili, ndio hapo anapochanganyikiwa zaidi. Sasa bahati mbaya yako ni kwamba ukiwa umeokoka, wewe ni Mkristo, alafu hauna maarifa, haujui haya mambo yanafanyikaje, Ibilisi atakusulubu kweli kweli. Ibilisi atakuburuza kweli kweli. Ibilisi atakutesa kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu hujajitambua, hujijui kuwa wewe ni nani. Utakwenda sawa? Kwa hiyo kama nilivyokuambia, ukisoma kwenye Wakorinto wa pili mlango wa 10, Wakorinto wa pili mlango wa 10 mstari ule wa 3 hadi wa 5, mstari ule wa 3 hadi wa 5 anasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, hata kuangusha ngome. Anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka. Kwa anasema hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka, kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Sasa nataka uone kitu kimoja hapa. Nielezee. Kumbuka nilikusomea, nianze hapa, nilikusomea kwenye kitabu hichi nikakwambia kwamba kwenye dondoo ya sura ya kwanza anasema uwanja wa vita vya kiroho uko katika akili au fikra za mwanadamu. Hila ama ujanja ama ulaghai wa Ibilisi unalenga kudhibiti fikra za Mkristo. Analenga kudhibiti fikra za Mkristo. Na kipindi kilichopita nikakuonyesha kwamba Bwana Yesu anasema mkuu wa ulimwengu anakuja kwangu wala hana kitu kwangu. Lakini zaidi ya yote nikakuonyesha jinsi ambavyo alimuingizia Yuda wazo la kumsaliti Yesu, na baada ya Yuda kulipokea hilo wazo ndani akamuingia. Nikakuonyesha pia jinsi ambavyo alimuingizia Anania na Safira wazo la uongo la kuzuia mapato ya kiwanja chao, na walivyolikubali lile wazo Ibilisi akawaingia, na kwa maana hiyo then wakafanya hilo tendo alilofanya. Sasa hapa nataka uone kitu kimoja. Anasema hivi, Wakorinto wa pili 10:3 hadi 5. Sasa nisikilize kwa makini.
Anasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Sasa kitu cha kwanza anasema hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Niligusia hilo katika kipindi kile cha kwanza, lakini naona ni vyema nikarudia tena kuweza kuelezea hilo. Katika kitabu hichi cha Ushindi katika Vita vya Kiroho, na by the way nilikwambia wala sio bei ghali, shilingi 15,000 tu. Shilingi 15,000 tu, ambayo ni hela ambayo ndani ya mwezi mmoja unaipata. Ukifanya maamuzi ukasema mimi nataka kununua hicho kitabu, utakipata. Kwa hiyo anasema hivi kwenye dondoo ya sura ya kwanza, kwa anasema hivi, anasema vita vya kiroho ni vya rohoni, sio vya mwilini, kama ambavyo tumeona katika Wakorinto wa pili 10:3. Anasema hivi, Mtume Paulo anasisitiza kuwa vita vya kiroho vinapiganwa katika ulimwengu wa roho na silaha zinazotumika ni za kiroho zinazoleta ushindi kupitia nguvu za Mungu. Kwa hiyo Mtume Paulo katika Wakorinto wa pili 10 na Waefeso mlango wa 6, kama ambavyo nitakuonyesha baadaye katika wiki ile ya pili, anasema hivi vita vinapiganwa katika ulimwengu wa roho. Na kama nilivyokuonyesha hapa, katika uwanja wa vita hivi ni fikra za mwanadamu ama akili ya mwanadamu. Na silaha zinazotumika si silaha za kidunia, ni silaha za kiroho ambazo zinaleta ushindi kupitia nguvu ya Mungu. Kwa hiyo ni muhimu kalielewa hilo rafiki. Kwa hiyo baada ya kulijua hilo, sasa shida ambayo watu wengi hawajui ni kwamba tunaposema ulimwengu wa roho, watu wengi hawafahamu kwamba mawazo yao ni sehemu ya ulimwengu wa roho. Mawazo yako wewe rafiki yako katika ulimwengu wa roho, sio katika ulimwengu wa damu na nyama. Yako katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana Mungu ni roho. Yohana 4:24. Bwana Yesu anatuambia hivyo, Mungu ni roho. Alafu shetani naye ni roho. Waefeso mlango wa 2 mstari ule wa 2. Anasema mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa ndani ya wana wa kuasi. Kwa hiyo ibilisi ni roho na Mungu naye ni roho. Kwa hiyo kama hawa ni roho, maana yake ni kwamba wanatenda kazi katika ulimwengu wa roho. Sasa unasikiliza kitu hichi. Ibilisi akitaka mapenzi yake yatimizwe hapa duniani, lazima apitie kwa mwanadamu. Na Mungu naye ambaye ni roho akitaka mapenzi yake yatimizwe lazima apitie kwa mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu nikumbushe tena, kuna kanuni kuu mbili Mungu ameziweka kwa ajili ya kuongoza na kudhibiti dunia. Saa ingine ni muhimu tukayarudia haya mambo tena na tena mpaka tukatuelewa. Katika Mwanzo mlango wa kwanza, Mungu anapomuumba mwanadamu anasema na tumfanyie mtu kwa mfano wetu na sura yetu, tuwape mamlaka ya kutawala. Alafu anazungumzia vitu vya vitambaavyo juu ya nchi, samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kitu kiendacho juu ya nchi. Ili mwanadamu asipoteze mamlaka ya kutawala hii dunia, Mungu akaweka kanuni kuu mbili ambazo zinaongoza hii dunia. Ni bahati mbaya tu sina nakala hapa, lakini kuna kitabu nimekiandika kinaitwa Nguvu ya Ukiri. Kwenye Nguvu ya Ukiri nimeelezea hili jambo kinagaubaga. Kama hujapata hicho kitabu kinaitwa Nguvu ya Ukiri, hakikisha umepata nakala yako, hakikisha umepata kopi yako, kwa sababu naenda hatua kwa hatua na kuelezea jinsi hizo kanuni kuu mbili ambazo Mungu ameziweka na jinsi ambazo zinafanya kazi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine nikasema hivi kwamba kitendo cha Mungu kumpa mwanadamu mamlaka kutawala hii dunia ilikuwa ni kitendo cha kiagano. Ni agano ambalo Mungu aliingia na mwanadamu kwamba kusudi la kumuumba mwanadamu ni mwanadamu afanye nini? Mwanadamu atawale. Nini? Kila kitu ambacho Mungu amekiumba katika hii dunia. Kwa lugha nyingine, mamlaka ya utawala wa hii dunia Mungu ameweka chini ya mwanadamu. Sasa, ili mwanadamu asipoteze hiyo mamlaka, ili isije ikatokea wakati wowote, siku yoyote mwanadamu asipoteze hiyo mamlaka, Mungu akafanya kitu hichi. Akaamua kuweka kanuni kuu mbili zitakazodhibiti hiyo mamlaka. Kanuni ya kwanza inasema hivi: hakuna jambo linaloweza kutendeka hapa duniani kama hakuna roho inayoweza kutenda kazi hapa duniani kama haiko ndani ya mwili.
Hakuna roho inayoweza kutenda kazi hapa duniani kama haiko ndani ya mwili. Hilo la kwanza, muhimu sana kulishika. Kanuni ya pili nasema hivi: hakuna jambo lolote linaloweza kutendeka hapa duniani kama halijatamkwa na mwanadamu. Haya unayapata kwenye kitabu kinaitwa Nguvu ya Ukiri ambacho nimekiandika. Kwa kama hujapata nakala yako, ni muhimu ukapata nakala yako, kwa sababu haya mambo ni mepesi mno. Ukiyaelewa, maisha yako ya kila siku yatabadilika. Inawezekana hujaokoka pia, lakini haimaanishi kwamba hizi kanuni hazifanyi kazi. Inawezekana hujazaliwa mara ya pili, lakini haimaanishi kwamba hauko katika vita. Kwa hiyo either umeokoka hujaokoka, kisha umepata nakala yako, kitabu cha Ushindi katika Vita vya Kiroho na Nguvu ya Ukiri. Sasa sikilize. Kwa hiyo hizi kanuni kuu mbili zinazoongoza hii dunia ambazo zinadhibiti mamlaka ya mwanadamu: moja, hakuna roho inayoruhusiwa kutenda kazi duniani kama iko ndani ya mwili, na mbili, hakuna jambo linaloweza kutendeka hapa duniani kama halijatamkwa na mwanadamu. Sasa sikiliza hii. Mungu ni roho na shetani naye ni roho. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wakitaka kufanya jambo lolote, na huo utaratibu aliouweka ni Mungu mwenyewe. Kumbuka nimekuambia ameingia agano la milele na mwanadamu, kwamba mwanadamu ndo atakuwa mtawala wa hii dunia. Ndio maana Mungu alivyotaka kufanya jambo lake, ilibidi amtume mwana, ama ilibidi aje katika mwili kama Yesu Kristo. Sasa leo hii Mungu akitaka kufanya jambo lake anapitia kwa mwanadamu, kwa sababu yeye ni roho. Na shetani naye akitaka kufanya jambo lake inabidi apitie kwa mwanadamu, kwa sababu naye ni roho. Kwa sababu mwanadamu, ukisoma Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 23, mwanadamu ni roho, ana nafsi na anakaa ndani ya mwili. Mwanadamu ni roho, ana nafsi na anakaa ndani ya mwili. Sasa nisikilize hii. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ni nini? Mapenzi ya Mungu ni uzima, baraka na mema. Haya ndo mapenzi ya Mungu, sio tu juu ya mwanadamu, lakini juu ya hii dunia. Ndio maana unaona Adamu alivyoamua kuasi, sio tu kwamba yeye aliingia kwenye mauti na Eva, lakini pia na uumbaji wote uliingia chini ya mauti, ukaingia chini ya laana, ukaingia chini ya maovu. Sasa mapenzi ya shetani ni nini? Mapenzi ya shetani ni mauti, ni laana na maovu. Na tunapozungumza neno maovu, maana yake tunazungumza, maana yake ni kazi ngumu, kuvuja jasho na maisha yaliyojaa kero. Kero kama nini? Magonjwa. Kero kama nini? Umaskini. Kero kama nini? Vifungo. Kwa haya ndo mapenzi ya Ibilisi. Kwa upande mmoja mapenzi ya Ibilisi ni kwamba hii dunia igubikwe na mauti, laana na maovu. Lakini Mungu kwa upande mwingine mapenzi yake nini? Hii dunia igubikwe na nini? Uzima, baraka na mema. Sasa ili haya mapenzi yao yaweze kutokea, lazima Ibilisi aje kumshawishi mwanadamu, au Mungu aje kumshawishi mwanadamu. Na wote hao wawili wanashawishi kupitia mawazo. Wanapitia kwenye mawazo yako, kwenye fikra zako. Kwa hiyo wanaleta wazo. Kwa hiyo kazi yako wewe ni kufanya maamuzi ya kukubali au kukataa. Kwa hiyo kimsingi wewe huna mawazo yako mwenyewe. Mawazo ulionayo ama yanatoka kwa Mungu ama yanatoka kwa Ibilisi. Sasa nisikilize kitu hichi. Ulipozaliwa wewe umezaliwa uko mtupu. Kama ambavyo ulizaliwa hauna nguo, ndivyo ambavyo pia ulizaliwa huna fikra zaidi ya mawazo machache uliyosikia ukiwa tumboni mwa mama yako. Na kuanzia ukiwa tumboni mwa mama yako mpaka unafikisha miaka 7, maana yake ni kwamba watu wanaokuzunguka ndio waliokuingizia mawazo ndani mwako, wakakufundisha namna ya kufikiri. Kwa kama ulikuwa umezungukwa na watu ambao hawajazaliwa mara ya pili, na huo ndio uwezekano mkubwa, kwa maana ya majirani, kwa maana ya chekechea, kwa maana ya shule ya msingi, labda kama umeanza darasa la kwanza, wote uliowasikia walikuwa wana mchango katika kutengeneza namna ambavyo unafikiri na kuamini. Wote. Wote kabisa. Now, baada ya miaka 7 ukaanzaga kufanya maamuzi ya kukubali au kukataa, kukubali au kukataa, kukubali au kukataa. Ndio anasema mfundishe mtoto akiwa mdogo, naye akiwa mkubwa hata ziache njia za Bwana. Na hiyo Waebrania wanaifanyia kazi. Sasa tena taratibu. Kwa hiyo Ibilisi akitaka wazo lake litimie, atakachofanya atakuletea hilo wazo kupitia milango mitano ya fahamu.
Kwa lugha nyingine, hilo atakalokuambia litakuwa linakubalika kirahisi zaidi kupitia milango mitano ya fahamu. Na Mungu naye anapotaka jambo lake lifanyike, maana yake ni kwamba anazungumza kupitia katika roho yako, hazungumzi kupitia katika mwili wako. Ibilisi anazungumza kupitia katika mwili wako, almost anatokea nje. Mungu anazungumza kupitia roho yako, anatokea ndani. Ndio mtu sasa nikapata wazo fulani. Sasa twende taratibu. Shida inakuja hapa. Mungu anapoleta wazo lake kwako au Ibilisi anapoleta wazo lake kwako, hilo wazo utaona kama ni wewe mwenyewe ndio unaliliwaza. Sijui kama unanielewa. Halitakuja wazo kwamba linakwambia vuta bangi. Ibilisi halileti wazo hivi. Hilo wazo litakuja hivi, nikivuta bangi kwani nitakuwaje? Mbona watu wengine wanavuta na naona wanafuraha tu, maisha yanakuwa kawaida, ngoja na mimi nivute. Alafu Mungu anaingilia kati, anasema usivute. Kwa hiyo unakujaje wazo? Lakini mama na baba walinikataza nisivute bangi, wakasema watu wanavuta bangi wanakuwa vichaa. Ngoja niachane nalo. You see, kwa hiyo unaweza kuona kwamba Ibilisi anavyoongea na wewe unaona kama ni mawazo yako, lakini na wakati huo Mungu anavyoongea na wewe unaona kama ni mawazo yako. Unaanza kunyelewa rafiki? Nataka kuona taratibu tuelewane hapa, na tusipoelewana kwenye kipindi kinachofuata nitabidi nirudie tena kambi hii hapa. Kwa hiyo hili ndio linalotega watu wengi. Watu wengi wanasema mimi sisikii sauti ya Mungu, kwa sababu walitegemea Mungu angesimama pembeni ya masikio yake aanze kumwambia fanya 1 2 3 4, au shetani angesimama pembeni ya masikio yake na kumwambia fanya 1 2 3 4. No, haiendi hivyo. Wote pande zote mbili, Mungu na shetani, wanapozungumza na wewe wanazungumza kupitia mawazo yako, lakini shida ni kwamba hilo wazo linavyokuja linakuwa kana kwamba ni wazo lako mwenyewe. Kwa lugha nyingine, hayo mazungumzo yanakuwa kwenye kitu kinaitwa nafsi ya kwanza. Hayawi katika nafsi ya pili wala nafsi ya tatu, linakuwa katika nafsi ya kwanza. Kwa hiyo unaona ni wewe unawaza. Sijui kama unanielewa kitu ninachokizungumza. Kwa hiyo ndio maana kwa mfano Bwana Yesu anasema mtu akimtamani mwanamke amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba umekaa, amepita, kwa mfano nazungumzia kwa mwanaume, umekaa amepita mwanamke, alafu linakuja wazo ndani mwako, mwanamke mzuri huyu, yaani angekuwa girlfriend wangu huyu, yaani ningempata huyu. Si wewe unadhania kwamba ni mawazo yako, lakini ni Ibilisi anawaza kupitia wewe. Sasa kwa sababu Wakristo wameshindwa kutofautisha hii, inawaletea shida. Na ndio maana wakaja na hii mbinu wanaita nini? Naomba Mungu unisamee dhambi zangu nilizozifanya kwa kuwaza. Nadhani kwa nini wanasema kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda? Kwa sababu wameshindwa kujua kwamba mawazo mengi sio ya kwao. Sasa wazo hili linakuwa la kwako lini? Utakapofanya maamuzi na kukubaliana na hili wazo la Ibilisi, na kwa maana hiyo kuchukua hatua, hilo wazo linaacha kuwa la Ibilisi, linakuwa la kwako. Utakapofanya maamuzi ya kuchukua hatua, sasa na hilo wazo la Mungu, hilo wazo linaacha kuwa la Mungu, linakuwa la kwako. Sasa hilo wazo likiwa la Mungu likiwa la kwako, utapata matokeo ya nani? Matokeo ya Mungu. Na hilo wazo la Ibilisi likiwa la kwako, ukalifanyia kazi, unapata matokeo ya nani? Unapata matokeo ya Ibilisi. Kwa lugha nyingine, hilo wazo la Mungu ukichukua hatua sasa na hilo wazo, maana yake ni kwamba mapenzi ya Mungu yanatimizwa katika maisha yako. Na hilo wazo la Ibilisi ukilichukua hatua sasa na hilo wazo la Ibilisi, kinachotokea nini? Matokeo yanakuwa ni mapenzi ya Ibilisi kutimizwa katika maisha yako. Sasa kwa sababu watu wengi hawalielewi hili, limeleta shida kwenye kanisa. Ndio maana wana vitu vinaitwa maombi ya vita, watu wanafanya maombi ya vita ambayo tutazungumza huko mbele. Lakini nataka ujue hilo. Kwa hiyo ndio maana fikra zako rafiki ni uwanja wa mapambano. Ndio maana kwenye Mithali 4:23 anasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa sababu humo ndimo zitokapo chemchem za uzima, ama ndipo ambapo maamuzi ya maisha yako yanapofanyika. Kwa nini? Kwa sababu wazo lolote ukilisikia, ukisoma kwa mfano Mathayo 13 mstari wa 18 wa 19, Bwana Yesu anasema wazo lolote linapokuja linaenda moja kwa moja kwenye moyo wako. Sasa anasema hilo wazo ukilielewa linabakia. Yaani kwa lugha nyingine, ukilielewa ukalikubali linabakia, usipolielewa ukalikataa linaondoka. Kwa Mungu anapeleka wazo lake moja kwa moja kwenye moyo wako, Na Ibilisi naye anapeleka wazo lake moja kwa moja kwenye moyo wako. Kazi yako wewe ni kufanya maamuzi. Sasa fanya ile ombi fupi kwa ajili ya hili somo letu. Sema, Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, naomba nifundishe kutofautisha sauti yako na sauti ya adui. Nipe kuijua sauti yako vizuri, ili sauti za wengine nikizisikia nizikatae. Nifundishe kutambua mawazo yako. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Katika jina la Yesu Kristo naomba, amen. Rafiki, kwa maombi mafupi nakupa hongera. Sasa nachotaka ufanye, nataka ufanye zoezi moja. Hebu tafakari siku ya leo. Ni mawazo, tafuta mawazo kama matatu manne ambayo yalipita kwenye kichwa chako. Alafu anza kuangalia lipi lilitoka kwa Mungu na lipi lilitoka kwa Ibilisi. Kumbuka, mapenzi ya Ibilisi ni mauti, laana, maovu. Mapenzi ya Mungu ni uzima, baraka, mema. Kwa hiyo tafuta maeneo matatu manne, mawazo matatu manne ambayo umepata siku ya leo. Alafu uangalie lipi lilitoka kwa Mungu, lipi lilitoka kwa Ibilisi. Kumbuka, wote wanafikiri katika nafsi ya kwanza. Kwa kufanya hilo zoezi, alafu kama una ushuhuda tuandikie tujue nini umejifunza, nini umekiona. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu Kristo ni Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.
Watu wengi sana hawajui kwamba maisha mazuri ama mabaya yanatokana na maneno yao, kufanikiwa ama kushindwa kunatokana na maneno yao. Tunapozungumzia neno ukiri ama kitabu cha ukiri, tunamaanisha linatokana na neno la Kigiriki ama la Kiyunani, neno linasema homologio. Homologio maana yake ni kusema katika hali ya kukubaliana. Hivyo tunapozungumzia ukiri katika mtazamo muktadha wa Biblia, maana yake ni kwamba tunazungumza habari ya mwanadamu ama mtu kuzungumza katika hali ya kukubaliana na kile ambacho Mungu anasema.
Ni vigumu sana kupata matokeo ya maombi kama hauna ukiri sahihi, kwa sababu usipokuwa na ukiri sahihi, ukiri ambao unaendana na ufahamu sahihi, majibu ya maombi yako hayawezi kutokea.
Kila mtu ambaye ana changamoto katika maisha yake sasa hivi ni kwa sababu ya kinywa chake. Maneno yako ni kama umeme. Umeme ukiutumia vizuri utakupa faida, utapika, utapasi nguo, utawasha air condition, utachaji simu na kadhalika na kadhalika. Lakini umeme huo huo ukikosea, ukaukamata vibaya, utakuua. Kwa hiyo maneno nayo ukijua namna ya kushirikiana nao na kuyatumia yatakupa maisha mazuri hapa duniani, lakini usipojua namna ya kushirikiana nao na kuyatumia kwa faida yako, maana yake ni kwamba maisha yako yatajaa matatizo.
Mungu ana makusudi maalum na maisha yetu. Mungu ametuumba ili tutawale, na Mungu ametuumba ili na sisi tuumbe vitu tunavyovitaka katika mazingira yaliyotuzunguka. Lakini hapo kabla hatukuwa tunafahamu hivyo, tulikuwa tunazungumza kinyume na neno la Mungu lilivyosema. Lakini baada ya kukutana na kitabu cha Mwalimu Huruma Gadi cha Nguvu ya Ukiri, kimenisaidia sana, kimenisababisha na mimi leo sasa hivi nazungumza kama Mungu anavyotaka nizungumze, kama Mungu alivyoyakusudia maisha yangu.
Kwenye kitabu hiki kuna jambo kubwa moja ambalo limebadilisha maisha yangu, na hilo ni kutoka kwenye ile sehemu ya kwanza ya kitabu hiki, kwamba ufahamu kuhusu ukiri. Mara nyingi sana tunapoishi hapa duniani, wengi hawajui maneno wanayoyasema au wanayoyaongea huwa yana matokeo gani. Kwa hiyo niliposoma kitabu hiki cha Nguvu ya Ukiri, jambo moja lililobadilisha kwanza maisha yangu ilikuwa ni kubadilika kutoka kwenye kukiri mambo ambayo sio sahihi kwenda kwenye nguvu ya kukiri mambo ambayo ni sahihi. Kwa hiyo ningependa tu niseme kwamba katika hilo nimeona mabadiliko na nimeona matokeo, na Mungu ni mwema kwenye maisha yangu.
Kwa nini kitabu hichi pia ni tofauti na vitabu vingine? Tuna sehemu ya pili katika kitabu hiki, maana yake viko sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tunakujengea ufahamu, sehemu ya pili tunakupa nafasi ya wewe kufanya mazoezi. Katika sehemu ya pili tumekuwekea aina mbalimbali za ukiri ambazo mtu atazitumia kila siku kufanya mazoezi na kuanza kuumba kesho yake leo. Kwa hatukufundishi tu tukakupa ufahamu alafu tukakuacha hewani. Hapana. Tunakufundisha, tunakupa ufahamu, tunakujengea uwezo, na baada ya hapo tumekupa sample za kuanzia, vitu vya kuanzia, uanze kufanya ukiri.
Kitabu cha Nguvu ya Ukiri kinatuelewesha kwamba tuanze kuishi yale maisha halisi ambayo Mungu ameyakusudia katika maisha yetu. Kwa hiyo unapolichukua neno la Mungu, ile nguvu sasa ambacho kile Mungu amekikusudia kinaanza kudhihirika katika damu na nyama katika mwili wako, na hakika unakuwa mzima. Na mimi nimekishuhudia hicho hata nyumbani kwangu. Mtoto wangu alikuwa anaamka na kutapika, anaumwa kila leo, lakini baada ya kuanza kuwakirisha watoto kwamba mnatakiwa kukiri positive, kukiri kile ambacho Mungu amekisema kwamba wewe ni mzima, huumwi, mpaka leo magonjwa ndani ya nyumba yangu hakuna tena, kwa sababu ya kile ambacho Mungu amekisema.
Kila mtu ambaye anataka kubadilisha maisha yake atapata kitabu hichi cha Nguvu ya Ukiri. Lakini zaidi ya yote, kwa sisi ambao tuko mijini, sisi ambao tumebarikiwa, sisi ambao tumefanikiwa, tutawasaidia wale walioko vijijini ambao hawana uwezo wa kupata vitabu hivi kwa kuwachangia na kuwanunulia hawa watu vitabu vile. Kwa hiyo mimi na wewe tuna fursa, tuna nafasi adimu ya kuweza kuleta mabadiliko katika maisha ya watu.